Moyo wako utahukumu tu kwa maumivu siku zote. Sikiliza nikwambie, watu wamekaa wako wanalia, nyumba zimejaa machozi. Ukimuuliza nini, nikikumbuka nilichotendewa. Ukimuuliza baba nini, nikikumbuka mke wangu alichofanyaga. Ukimuuliza mama nini, nikikumbuka mume wangu aliniziliaga watoto, unaniona nimekuaga mama singo maza, nikikumbuka sitaki kuolewa, nikikumbuka. Watu wengi wamepoteza baraka zao ni kwa sababu wamekaa nikikumbuka. Wote waliofanikiwa, waliotembea na Mungu thabiti walisahau. Utasema kaka, unazungumza nini? Wacha nikupeleke kimaandiko kidogo. Ninapoisoma ile Isaya 43 ule mstari wa 18 unaniambia kwamba msiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Anasema nitatenda jambo jipya sasa. Hili jambo jipya sasa ambalo ametenda Mungu ni la watu ambao wamesahau mambo waliotendewa hapo nyuma. Ni watu ambao wamesahau maumivu ya nyuma, bali wanaangalia nini sasa Mungu anataka nifanye. Sikiliza, haumtesi mtu kwa kukumbuka kwako. Hata ulie machozi ya chumvi, hata ulie machozi ya pilipili, hata ulie machozi ya aina gani, watu watakwambia pole, lakini kuchomoka hapo ulipo jangwani ni neva kwa kukumbuka. Ili utoke hapo jangwani ni lazima usahau yale yote uliyotendwa ndani ya moyo wako. Utaenda kwa watumishi wa Mungu, utasema Baba, ninaomba niwekee mikono kichwani, maana niliyotendewa moyo ni mzito. Moyo ulipofikia Baba mpaka natamani kujiua. Mchungaji ataweka mikono, atapiga rende masayaka liko likasayanda bentaluza, lakini hakuna kitu ambacho kitabadilika kama utakumbuka yote uliotendewa. Ili uone kusudio jipya, lile jambo ambalo Mungu anataka litende kwenye maisha yako sasa, ni lazima usahau mambo yote ambayo ulitendwa ndani ya moyo wako. Kuna wakati mwingine ni kweli tumeumizwa sana, ni kweli watu wameijeruhi mioyo isivyokuwa ya kawaida. Moyo inafika hatua unavuta pumzi, unasikia harufu ya damu. Moyo umeumizwa isivyokuwa ya kawaida, kushoto hauoni, mbele hauoni. Ni kweli kabisa, ila ili uchomoke uone njia jangwani, uone maji ukiwa nyikani, ni lazima usahau yale yote ya zamani, ya kale, poteza uliotendwa. Achilia, achilia mambo mengine. Mojawapo ya kukumbuka vile ulivyotendwa ni mojawapo ya kufanya Mungu asikujibu kwa wakati. Watu wengi sana leo wanaomba, hata maombi yao yamekuwa ya maombi ya vilio. Wamekuwa wakiingiaga makanisani wakiomba kwa vilio, ni kwa sababu ya kumbukumbu ya maumivu yao. Wameingia makanisani, wako wenyewe wakipiga tu magoti, wao ni vilio. Ni vilio tu, kwa sababu kinachoongea ni maumivu, hauongei moyo wako, yanaongea maumivu. Mungu anataka asikie. Ndio maana akasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu mwenyewe. Ni lazima usahau watu waliotenda moyo wako, ni lazima usahau watu waliojeruhi moyo wako. Ni kweli mlianzia kwenye godoro la chini, ni kweli mlianzia nyumba haina umeme, mpaka Mungu akawatajirisha. Amebadilisha, anakutenda isivyokuwa ya kawaida. Usibebe maumivu ili Mungu afanye kazi. Peleka hoja nzito mezani, sio machozi ya kulalamika na kuangalia maumivu. Weka pembeni, peleka hoja nzito. Mungu, hili umeliruhusu. Mojawapo ya kulalamika sana, hautatoa vielelezo. Kweli una haki ya kuonewa huruma, na mojawapo ya neno ambalo watu wengi sana limefanya kila siku wawe pale pale, kila siku washindwe kuinuka, ni mojawapo ya neno pole. Pole, mtu akikwambia pole na uko kwenye uchungu, pole huwa inazidisha uchungu. Watu wengi sana tunapenda kuambiwa pole kipindi ambacho watu wametujeruhi mioyo yetu. Pole itakukumbusha maumivu aliyokutendea. Pole itakukumbusha uchungu wako. Pole itakukumbusha. Pole haitakutoa mahali ulipo. Kitachofanya utoke mahali ulipo ni kusahau yale yote uliyotendwa na kumwambia maidia, sikiliza, sihitaji pole. Ninachohitaji mimi sasa ni kuchomoka mahali hapa. Ninahitaji neno la kijasiri la kuniinua mahali hapa, maana maandiko yanasema wenye haki huanguka mara saba na usimama huondoka, bali wasio haki wakianguka utazama mabaya. Ndio watu ambao wanaliaga na kuanza kukumbuka alivyotendwa na kuanza kukumbuka maumivu. Anashindwa kuinuka ni kwa sababu akianguka yeye huwa anakumbuka maumivu, ila wenye haki Mungu ananiambia wakianguka wanasimama, wanakung'uta vumbi, wanaendelea na safari. Listen my dear, ni kweli umetendwa moyo wako, ni kweli wameujeruhi moyo wako, na moyo uliopondeka ni rafiki wa Mungu. Anasema leteni hoja nzito. Hauwezi ukapeleka hoja nzito ukiwa uko na maumivu ndani ya moyo. Ni lazima usahau yale yote uliotendwa nyuma, alafu peleka hoja nzito mezani kwa Mungu, naye Mungu atasimama, atasema mwanangu, mwanangu, siwezi nikamuacha hapa, ni lazima nimpigishe hatua. Ni kwa sababu yeye tayari ameamua apige hatua kumuvu kwenye sehemu aliyopo. Mojawapo ya kukaa na maumivu ni mojawapo ya kutokukubali kunyanyua mguu wako na kuanza kupiga hatua. Ili upige hatua ni mojawapo Ukubali ya kwamba ya kale yamepita. Ni kweli waliumiza moyo wangu, ni kweli waliniambia maneno mengi. Ili nipige hatua ni lazima nisahau yale maumivu yote. Call me Apostle Alex, no matter what. Niite kaka wa madhabahuni. Amen.